Kwa hiyo kwa mwaka huu sasa, mwaka 2021, maadhimisho ya mwaka huu yapo katika kauli mbiu inayozungumzia kwa Kiingereza wanasema tackling plastic pollution, yani
Udhibiti wa
udhibiti wa bidhaa za plastiki.
mm.
Na mantiki ya kauli mbiu kama hiyo kwa wadau mbalimbali duniani ni kwamba sasa tunaarifiwa kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi ya mazingira ili kwa ajili ya ustawi wa kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Kwa maadhimisho ya mwaka huu, tume imejipanga zaidi kupeleka elimu kupitia vyombo vya habari na itafanya majukumu hayo katika maeneo makuu mawili. Tutafanya majukumu hayo katika ofisi zilipo makao makuu ya nchi jijini Dodoma kama tunavyofanya hivi sasa, na tunaendelea na hili zoezi kuanzia leo mpaka tarehe 15. Lakini vile vile ofisi ya Dar es Salaam ambayo sasa imekuwa ni ofisi yetu ya kanda, na maeneo ambayo tutakuwa tunaelezea zaidi ni kwamba tunazungumzia haya masuala ya haki na wajibu wa mlaji. Tunazungumzia wajibu wa wadau mbalimbali katika kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakashiriki katika kupiga vita au kupunguza athari za bidhaa za plastiki kwenye mazingira, na vile vile kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kutimiza wajibu wao kama walaji na wazalishaji. Maanake huu wajibu umegawanyika mara pawili.
Mm.
Kuna wajibu wa upande mmoja kwa watumiaji au walaji, na kuna wajibu kwa wazalishaji, wasambazaji na wauzaji wa hizo bidhaa.
Kwa biashara. Mm.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunatarajia kuyafanya. Lakini pia tunatarajia kuwa na mkutano na mkurugenzi mkuu, awe na mkutano na vyombo vya habari siku ya kilele, ambapo ataelezea kwa upana haya masuala mazima ya kumlinda mlaji na jinsi tunavyojipanga katika kutekeleza masuala ya kumlinda mlaji.
Mm.